Kijana mmoja aliyekuwa tajiri sana aliamua kushusha maisha yake na kuwa masikini ili apate mwanamke bora wa kumuoa. Akakutana na dada mmoja mzuri sana. Kwa uzuri wake, Janet asingeweza kukubali mwanaume masikini.
Dada, mambo?
Peter akauliza.
Safi kaka, habari?
Nzuri tu. Basi Peter akaanza kuongea na Janet. Wawili hao wakawa wameendana sana katika stori zao. Peter akamwambia ni kiasi gani anampenda Janet, na Janet akafunguka kiasi gani alihisi kumpenda Peter. Basi wawili hao wakapendana sana kuanzia hapo. Familia ya Janet haikumpenda Peter kwa sababu Peter alikuwa ni maskini sana. Wazazi wa Janet hawabariki ndoa yao. Baada ya mwaka mmoja, Peter akamwambia Janet, nataka sasa wazazi wako waniamini kuwa mimi ninafaa kuwa mumeo. Wazazi wa Janet walimdharau sana Peter. Nimekutafutia kazi ya ujenzi, angalau upate pesa kwa ajili ya mtoto wetu.
Maana
Unamtesa mtoto wetu kwa kukuhudumia.
Peter akasema, nimewaletea zawadi,
baba, naomba unisamehe sana, ninawaandikia cheki hii ya milioni 100. Walicheka sana. Baba yake Janet akaichukua ile cheki, akaikunja ile cheki na kuitupa chini.
Mdogo wake Janet mdogo kabisa moja kwa moja mpaka benki.
akaokota ile cheki Hii cheki yako ina milioni 100 kweli?
Tunaiweka kwenye akaunti gani?
Akakimbia na kurudi nyumbani, akamwambia baba yake, baba, Baba yake Janet akashangaa sana, naomba unisamehe Peter.
ile cheki ina pesa.